Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Ijumaa ya leo kunikutanisha pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Nilisema nawe siku ya jana ya kwamba Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni siku ambazo tumezitoa dhabihu kabisa kumtafuta Mungu kwa maombi yetu ya kufunga kwa masaa 12 tu. Na Bwana ameweka ujumbe wa kinabii ndani ya moyo wangu ya kwamba tunie mamoja. Nami ninataka tukanie mamoja pamoja nawe tunapoenda kufunga kwa masaa 12 Ijumaa ya leo. Ninatamani tukamlilie Mungu kwa ajili ya kanisa lake Ijumaa hii ya leo, ya kwamba Mungu akawakumbuke watumishi wake, ya kwamba Mungu akafufue nia za watumishi wake ambao zimekata tamaa, ya kwamba Mungu akafufue kwa upya kabisa nia za watu ambao wamekata tamaa. Lakini ukiacha hilo tu, ningependa tunie mamoja pamoja nawe mpendwa msikilizaji wangu, tukamtafute Mungu pamoja nawe. Kwa nilikuahidi ya kwamba tunapokaribia mwisho wa mwaka, ningependa twende tukapate kuwa na siku 14 za maombi ya kufunga, tukimtafuta Mungu kwa ajili ya kufunga mwaka na kuupokea mwaka mpya kwa kadiri ambavyo Mungu atatupa neema ya kufika siku hizo. Sasa ninapenda niendelee kuandaa moyo wako. Ningependa tutakapokuwa tukiuanza mwezi wa 12 tupate siku 14 tukautafute uso wa Mungu kwa maombi ya kufunga pamoja nawe. Naomba sana kama utapata neema ya muda huo ukaambatane pamoja nami tukamtafute Mungu kwa siku 14 kwa masaa 12 kila siku. Nitakuelekeza nini ambacho tunaweza tukawa tunafanya kwa siku hizo zote. Lakini Ijumaa ya leo ninaomba mpendwa msikilizaji wangu uambatane pamoja nami tukamlilie Mungu kwa ajili ya kanisa lake. Mungu anawajibika kwa kanisa lake na analo jambo ambalo anatamani kufanya kwa ajili ya viongozi wetu, kwa ajili yetu kama waumini wa kawaida, lakini Mungu analo kusudi ambalo anataka kufanya. Na mimi nitakuelekeza mwishoni mwa kipindi hiki namna gani ambavyo ningependa twende tukawategemeza watumishi wa Mungu kwa maombi yetu. Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 11 mpaka wa 13, neno la kinabii linasema hivi: hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Salimianeni kwa busu takatifu. Watakatifu wote wawasalimu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu ya ujumbe wako huu wa kinabii ambao Baba uko tayari kunitumia kusema na msikilizaji wangu huyu. Asante Mungu mkuu, asante Mungu mwenye nguvu, maana uweza na mamlaka vina wewe. Ninaomba Baba yangu, tunapoenda kunia mamoja kuambatana pamoja na msikilizaji wangu huyu katika maombi Jumaa ya leo, ninaomba Mungu wangu mtakatifu ukasimame pamoja nasi. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukaseme nasi. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukasemezane nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendwa msikilizaji wangu, ujumbe huu mtumishi wa Mungu Paulo anaandika waraka huu kwa kanisa la Korinto. Ninamshukuru Mungu sana kwa kweli kwa kunipa tena nafasi ya kusema nawe maneno haya ya Mungu. Na ashukuriwe Mungu anayetushangiliza daima katika Kristo Yesu na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila wakati kwa kazi yetu tunayoifanya kwa ajili yenu.
Kwa maana kama maandiko yasemavyo ya kwamba sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu katika wao wanaokolewa, kama ambavyo maandiko yanasema. Msikilizaji wangu, jua linatengenezwa na miale ya mwanga midogo midogo ambayo huunda mwanga mkubwa unaoweza kuunguza nyasi hata grasi. Maombi ya mtu mmoja mmoja yakiniwa kwa pamoja kwa ajili ya jambo fulani ni zaidi ya silaha ya nyuklia iwezayo kuangamiza eneo. Watu wakinia pamoja kuangamiza nguvu za giza katika mitaa fulani na kuhakikishia katika jina la Yesu eneo hilo halitakalika hata siku moja. Watu wa Mungu wakinia kwa pamoja kuangamiza nguvu za giza kwenye jambo fulani, ninakuhakikishia hakika watu hao walionia mamoja watafanikiwa. Maandiko yanatuhimiza kunia mamoja kwa ajili ya kujenga umoja wa rohoni ndani ya Kristo. Kanisa moja tunalisoma mwanzoni mwa mwanzo wa kanisa kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 12 inalisimulia kanisa moja ambalo lilinia mamoja. Nami ningependa ukalione kanisa hili ambalo jinsi ambavyo lilinia mamoja kumtafuta Mungu. Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa kwanza mpaka mistari kadhaa mbele. Ngoja nisome. Anasema, panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Sikia mstari wa 5, anasema basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Mpendwa msikilizaji wangu, watu wakinia mamoja kwa ajili ya kufanya jambo fulani, lazima Mungu aweze kutenda jambo hilo. Kunia mamoja, mpendwa, ni kitendo cha watu wawili na kuendelea kudhamiria kufanya jambo mbele za Mungu kwa pamoja. Watu hawa wakidhamiria kwa pamoja, hakika wanaweza kufanya mambo ya ajabu ambayo wengi hushindwa kuyafanya. Bwana Yesu alipata kusema ya kwamba watu wawili wanapopatana kwenye jambo lolote hapa duniani wakimwomba Mungu, hakika Baba atawatendea. Watu walioko gizani wamekuwa na hekima kuliko watu ambao tuko nuruni. Watu walioko gizani wamekuwa wakinia mamoja kufanya jambo na wamekuwa wakilitikisa kanisa kwa jambo kwa sababu ya umoja wao. Lakini sisi watu wa nuruni bado tuko kwenye lindi la usingizi. Bado tuko kwenye lindi la usingizi. Unaweza ukayashuhudia baadhi ya madhehebu tulio nayo katika siku za leo. Hatuhitaji kunia mamoja kwa ajili ya Injili. Unakuta dhehebu fulani halitaki kuambatana na dhehebu fulani kwa sababu tu wenyewe wanajiona ni bora kuliko wengine. Kwa sababu hii imesababisha kufanya kazi ya Injili kuwa ngumu sana katika nyakati za mwisho tunazoziishi. Mpendwa msikilizaji wangu, tukinia mamoja, hakika Mungu anaweza akafanya jambo la ajabu sana. Wayahudi kupitia baraza la wazee wao walipodhamiria kwa pamoja kuhusu Stefano, walinia mamoja hadi wakamuua. Maandiko yanasema kwamba wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamlukia kwa nia moja, Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Angalia watu hawa wa gizani walivyonia mamoja, walivyonia pamoja kumuua mtumishi wa Mungu Stefano, na wakafanikiwa. Huwa ninapata kujiuliza jambo moja kwenye Biblia linasimulia jinsi watu kama 40 walinia mamoja, wakasema hatutaonja kitu, hatutakula wala hatutakunywa mpaka tuhakikisha tumemuua Paulo. Laiti nia yao isingejulikana kwa mjomba wake na Paulo, wangetimiza nia hiyo. Pendwa msikilizaji wangu, kama watoto wa Mungu tunapaswa kunia mamoja, tutengeneze umoja wa rohoni, si umoja huu wa kimwili ambao yamkini vikundi mbalimbali tunao. Ninatamani tutengeneze umoja wa rohoni. Yamkini yaweza kuwa ni kikundi cha watu wawili, watano, 20, mtaa au kanisa au wilaya au mkoa au taifa kwa ujumla. Tunaweza tukatengeneza umoja wa rohoni usiofungamanishwa na madhehebu yetu ambayo yametuchelewesha kwa namna nyingi sana kumtafuta Mungu. Kanisa hili ambalo tumejifunza katika Matendo ya Mitume sura 12 lilinia mamoja kwa ajili ya kumwombea mtumishi wa Mungu Petro. Na walivyonia na walivyoomba, Mungu alimtuma malaika akamfungua mtume Petro. Kunia mamoja kwa kanisa hili kuliwafanya wakaomba kwa bidii isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu katika ufahamu wao kila mmoja ukimchunguza ndani yake alikuwa akimlilia Mungu akisema, Bwana Yesu mfungue Petro. Kila mmoja alisema hivyo moyoni mwao, alifikiri hivyo. Ninaamini walifikiri hivyo. Hawakufikiri kwamba Mungu aendelee kumtunza Petro kwenye lile gereza. Hapana, ninaamini kabisa walikuwa wakisema moyoni mwao, Mungu mfungue Petro. Na ndivyo ilivyokuwa. Malaika akamfungua Petro kutoka katika vifungo na kumtoa gerezani pasipo walinzi kufahamu lolote. Wana wa Israeli walivyokuwa katika mateso makubwa toka kwa Misri, walimlilia Mungu kwa nia moja na kwa pamoja. Ndiko matakatifu anasema hata baada ya siku zile nyingi wafalme wa Misri, mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Pendwa msikilizaji wangu, katika makundi mbalimbali ya watu tulionayo, tukinia mamoja kunakuwa na nguvu ya kuifanya kazi ya Mungu kwa upako usiokuwa wa kawaida. Mme na mke wakinia mamoja kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu katika familia zao, watashangaa namna ambavyo upendo wa Mungu utakavyokuwa ukiwafunika. Makosa madogo madogo hayatakuwa na nafasi ya kuwapiganisha. Makosa madogo madogo hayatakuwa na nafasi ya kuwatenganisha. Makosa madogo madogo hayatakuwa na nafasi ya kuwafanya washindwe kufurahia upendo wa Mungu katika maisha yao. Maana maombi yatafunika maovu yote. Familia iliyodhamiria kunia mamoja lazima watakutana mara kwa mara kuomba. Pasipokuwa na umoja wa rohoni, huwezi ukakuta familia ikikaa kumtafakari Mungu na kuomba pamoja, na mahala kama hapo huwezi ukakuta upendo wa kweli. Na familia yenye umoja wa rohoni huwa ina upendo na baraka nyingi. Katika kanisa la mtaa, tukidhamiria kunia mamoja, kumtafuta Mungu, chokochoko za adui za kila mara tutazishinda. Kanisa likinia kuomba kitu fulani kwa pamoja, hakika Bwana atatenda. Mpendwa msikilizaji wangu, ndugu yangu mmoja, rafiki yangu alinisimulia jinsi walivyoingia katika mtego wa kutaka kudhulumiwa mabati kwa ajili ya kujengea kanisa. Anasema walikuwa timu ya watu 8 kanisani. Mabati hayo yalikuwa ya kujengea kanisa. Walikuwa wamempa mtu fedha na akaanza kuwazungusha. Ndugu huyu akaniambia wakadhamiria kufunga na kuomba kwa ajili ya jambo hilo. Wakawa wanamwambia Mungu ashughulike na mtu huyu. Anasema walivyomaliza mfungo wao tu, mabati yakaletwa. Ndivyo ambavyo ndugu, tukiamua kupatiliza maasi mitaani, tunaweza kama kanisa. Taifa letu la Tanzania, tukidhamiria kwa dhamira moja kumlilia Mungu, kupatiliza maasi yanayotendeka kwenye maisha yetu, kwenye taifa letu, na kuhakikishia taifa letu litabadilika. Tukiamua kumlilia Mungu ashughulike na roho fulani fulani, hakika sote kabisa Pasipo kujali madhehebu yetu, ya kwamba Mungu akichungulia ndani ya mioyo yetu, aione dhamira ya dhati kabisa ndani ya mioyo yetu, hakika ninakuhakikishia Mungu ataingilia kati na atatenda kwa ajili yetu. Tukinia mamoja katika maombi kwamba katika chaguzi zetu hakuna kura itakayoibiwa, tukidhamiria pamoja ya kwamba katika mikoa yetu hakuna dhuluma itakayoendelea, hakika ninakuambia Mungu ataingilia kati. Mungu ataingilia kati, mpendwa msikilizaji wangu. Hii ni namna ambavyo sisi kama kanisa tukijipanga, tukidhamiria, Mungu anaweza akafanya. Mungu anatamani kuona watu walionia pamoja, awashukie, awatendee hitaji lao. Ndio maana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakuomba Ijumaa ya leo tukanie mamoja kuliombea kanisa la Mungu, ya kwamba Mungu akahuishe kanisa, akawahuishe watumishi wake, awahuishe mitume, manabii, wachungaji, walimu na wainjilisti, akawahuishe wakaendelea kuitenda kazi ya Mungu kwa kunia mamoja, pasipo kujali mipaka ya madhehebu yao. As long tunamwamini ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukanie mamoja kuliombea kanisa la Mungu, tuliombee taifa letu, tukanie mamoja kabisa kumlilia Mungu. Na kama umekuwa ukibarikiwa na huduma hii, ningependa ukanie pamoja nami kuniombea ya kwamba neema ya Mungu ikaendelee kunifunika, ya kwamba Bwana akaendelee kulitumia kulitimiza kusudi lake aliloniitia kwa ajili ya kuitenda kazi yake. Kama umekuwa ukifurahishwa, umekuwa ukibarikiwa, umekuwa ukijifunza jambo, ningependa ukaombe kwa ajili yangu pia. Baba, ninakushukuru maana unapendezwa na nia za watu waliodhamiria kukutafuta wewe kwa pamoja. Bwana Yesu, unasema ya kwamba wawili wetu tutakapopatana katika jambo lolote hapa duniani tukiomba, Mungu Baba yetu wa mbinguni atatutendea. Baba yangu, kama ambavyo tumekuwa tukinia pamoja na msikilizaji wangu huyu kutafuta uso wako Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ninaomba Mungu ukafufue nia zetu Baba, tunapoenda kutafuta uso wako e Mungu, ukasikie kutoka mbinguni. Maana umesema ikiwa watu wako uliotuita kwa jina lako tukijinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wako Bwana na kuziacha njia zetu mbaya, basi utasikia toka mbinguni na kutusamehe dhambi zetu na kutuponya. Baba yangu wa mbinguni, ninaomba Ijumaa hii ya leo tunapoenda kunia pamoja kutafuta uso wako e Mungu, ninaomba Baba yangu mtakatifu ukasikie kutoka mbinguni, ukatusamehe dhambi zetu na kutuponya. Ukasikie Mungu Ijumaa ya leo. Baba yangu, ninakuomba ukasikie e Mungu, maana tumenia mamoja na msikilizaji wangu huyu, tumenia Baba kutafuta uso wako Mungu Ijumaa ya leo. Bwana, ninakuomba ukasikie kutoka mbinguni. Asante Baba kwa sababu umesikia na utaenda kutenda katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ambatana pamoja nami sasa tunapoenda kutafuta uso wa Mungu Ijumaa hii ya leo. Lakini kama utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kunishirikisha ya kwamba nikaombe kwa ajili yako, basi ninakusihi usiache kunishirikisha. Namba zangu ni 0758 44 38 73, 0758 44 38 73. Nipigie simu au niandikie ujumbe, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Ninakutakia baraka za Mungu Ijumaa hii ya leo, na wewe ambaye umenia kuambatana pamoja nami Ijumaa hii ya leo kwa masaa 12, nitakuomba nishirikishe jambo lolote ambalo ungependa nikaombe kwa ajili yako. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima Tukupe sifa na utukufu, utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki,